Lakini pia ni mtaalamu wa masuala mazima ya nutrition, masuala mazima ya lishe kutoka katika hospitali ya wilaya ya Karatu, Emmanuel Mpalie, ambaye tutazungumza naye masuala kadhaa hapa ya masuala mazima ya afya. Na leo bwana, mada yetu mezani itakuwa ni matatizo upungufu wa nguvu za kiume na vyakula kwa ajili ya kutibu upungufu wa nguvu za kiume. Labda tukizungumza hivyo pia tutaelewana vizuri, lakini swala zima hapa ni kuweza kufahamishana vyema kabisa. Bwana Dr.
Ni lishe gani?
habari
Kwamba tunawafahamisha watu wale lishe gani? Maana watu wengi wanateseka wanaenda kutafuta sijui vitu gani, lakini kumbe swala ni lishe tu hapa.
Bana, vaa hiyo ndugu yangu, utaniambia kama unaipata, unaisikia? Unaisikia? Okay, sawa sawa. Bana Dr. Emmanuel Mpalie, habari za asubuhi ndugu yangu.
Ni njema kabisa, ni njema kabisa, niko vizuri, sijui nyinyi hapa.
Sisi tuko vizuri bwana.
Okay.
Sasa kwa kifupi mimi niko vizuri.
Okay.
Namshukuru Mungu, mtaji wa kwanza afya ya mwanadamu upo. Maana ndo mtaji wa kwanza huo. Sasa afya imegawanyika katika maeneo mengi, lakini afya ninayo.
Hakika.
Niko fit kalifiti.
Na afya ndio ya msingi sana.
Physically, mentally, kila kitu.
Okay.
Bwana, mambo anasemaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana na tunazidi kusaidia afya za watu. Ndio tunashukuru Mungu.
Kwa faida ya msikilizaji, ni nani, unatoka wapi, unafanya nini?
Actually mimi naitwa Emmanuel Mpalie na niseme ni mtaalamu katika masuala ya lishe.
Ya lishe.
Na niko hospitali ya wilaya hapo ya Karatu hapo Changalawe.
Ndio.
Nadhani wengi wanaifahamu kwa sababu ndio hospitali ya wilaya ya hii wilaya ya Karatu.
Okay. Bwana, vipi mnaendeleaje huko?
Kule tunaendelea kutoa huduma na nizidi kuwasisitiza tu wale ambao wanatusikiliza wakija pale watatuona kwa ajili ya huduma bora kabisa.
Okay.
Kabisa.
Unaipata eh?
Ya, nakupata.
Okay, sawa sawa. Bwana, leo tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya upungufu wa nguvu za kiume, hasa swala zima la lishe tunaangazia hapo. Moja ya changamoto ambayo pia imekuwa inakumba wanaume wengi kwa miaka hivi karibuni, na jambo ambalo limeleta athari kubwa pia katika ukuaji wa familia na vitu kama
Ndio.
Ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, changamoto.
hivyo. Na vitu kama hivyo. Kwanza tunapozungumzia tuanze kwanza kwenye lishe, kwa sababu umezungumzia kwamba lishe.
Ndio. Ndio.
Lishe ni nini, alafu tutakuja huko kuanza kunyambua nyambua.
Tunapozungumzia neno kama lishe, japo baadhi huwa wanatafasiri kama chakula, lakini lishe huwa ishi kwenye chakula tu. Lishe huwa ni mchakato mzima wa mtu kula chakula na kile chakula kikameng'enywa na virutubisho vikafyonza vikawa sehemu ya mwili. Ule mchakato mzima wote tunaita kwamba ni lishe. Na kwa masuala ya lishe hapa sasa, wengi tunapozungumza habari za lishe, nadhani kwamba tu ni lishe ambayo ni nzuri. Unaweza kusema kwamba unakula lishe, lakini lishe isiwe bora. Na kitu ambacho kiufupi kwa kinawaathiri watu wengi sana.
Ndio.
Yaani kuna lishe bora, kuna lishe mbovu, zote ni lishe.
Ndio.
Na ndio unasema kwamba lishe kama lishe huwa ni mchakato ambao unahusisha chakula, namna ambavyo kinamengenywa, kinatafunwa, kinamengenywa na virutubisho msingi vinafyonzwa na vinakuwa sehemu ya mwili. Ule mchakato mzima tunasema kwamba ni lishe. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, tunapaswa kuelewa nini hapo kwa msikilizaji anayekusikiliza muda huu?
Kiufupi kwa upande wa mwanaume, tunapozungumzia habari za upungufu wa nguvu za kiume, huwa tunasema ni changamoto inatokea pale ambapo mwanaume unaposhindwa kuhimili tendo la ndoa kisawasawia. Kwa hiyo kwenye swala la kuhimili tendo la ndoa yapo mambo kadhaa. Kuna wakati mwingine mwanaume anaweza kutoka, kwa mfano unaishi na ni matamanio, huwezi kufanya tendo la ndoa. Kuna wakati mwingine eza wakati unafanya tendo la ndoa unaweza kukuta kwa mfano eza kama ni mume wako ukashindwa kuendelea na kazi, ukalala. Kuna mtu mwingine hausimami kabisa, hausimami.
Umeme hauwaki.
Haumeme kabisa, umekatika.
Au gari inashindwa kupanda mlima.
Kuna mtu mwingine inaweza ikawa ni sekunde 30 na hawezi tena na matamanio yote yanamwishia. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo kwa ujumla tunasema hiyo ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume.
Na kwa umezungumzia kwenye swala la lishe, tatizo hilo likoje katika
Labda naomba tungeangalia sababu zake ni nini, inasababishwa na nini kwanza, kwa nini siwe na ikawa hivyo yani?
yaani
Sababu ni zipo kadhaa. Tukiangalia asilimia kubwa ya kisababishi kubwa cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wa mwanaume ni magonjwa ya moyo.
Okay.
Yani hiyo ndo kisababishi kubwa kwa karibia 70% ya watu wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume, changamoto yao ni magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu na moyo kwa ujumla. Ifahamike tu kwa mtu ambaye ananisikiliza hapa. Maumbile ya mwanaume ama uume wa mwanaume huwa tunasema kwamba ni dirisha la moyo wa mwanaume. Yani ile inatuambia hali halisi ya afya ya moyo wako wewe mwanaume. Na ukiangalia makala nyingi, hata tafiti nyingi, hata wale madaktari bingwa magonjwa ya moyo, hata research au tafiti ambazo zinaonyesha wazi kwa maana kwamba mara nyingi upungufu wa nguvu za kiume huwa unakuja kama dalili ya awali ya matatizo ya magonjwa ya moyo. Kwa sababu watu hao wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ukiwafuatilia takriban miaka 5 ijayo hadi 10 utakuta pressure ishaingia, magonjwa yale yote ambayo kwamba yani yameshakuja tena, lakini kilichoanza kuja ni nini? Kilichoanza kuja ni upungufu wa nguvu za kiume. Na kwa tafasiri hiyo, na tunasema hivyo kwa sababu pia kwamba ifahamike tu kwamba kwa mfano uume wa mwanaume hauna mfupa, unategemea mtiririko wa damu. Kwa hiyo kama mtiririko wa damu ni mbovu, basi haiwezi kusimama, hakuna namna, hamna. Na kama haitoshelezi itakuwa regevu. Imesimama lakini inakuwa imeregevu, haijawa imara. Na kama pia damu haijitoshelezi, kuna uwezekano unaweza kuwa kwenye mchakato basi kalala ukailisha kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa 70% vikisababishi ni hayo ni magonjwa ya moyo, magonjwa ambayo yanaisha moyo na mishipa ya damu. Hizi asilimia nyingine, kwa asilimia nyingine ni mpanguko wa homoni. Unakuta eza homoni za kiume ziko chini pia.
Ndio.
Na ni bahati mbaya, yani mara nyingi mambo haya huwa yanaambatana. Unakuta mtu ana changamoto ambazo zinaathiri mishipa ya damu na moyo, wakati huo pia homoni ziko chini za kiume. Kwa hiyo unakuta huyo anapata changamoto. Na niko nasema hivi watu waelewe kisababishi, kwa sababu ndio maana kwa mfano akija hospitalini au akienda kwenye duka za pharmacy wakanunua dawa kama Lady Blue Pills ambayo ni Viagra. Zile Viagra zinafanya kazi moja zenyewe, ni kutanua mishipa ya damu.
Ndio.
Lengo iweze kuruhusu damu nyingi itiririke kuweka kwenye uume na iweze kusimama vizuri na mtu aweze kufanya kazi. Hiyo ndio kazi ya Viagra, hakuna kazi nyingine. Ambao kazi hiyo tutakuja kuangalia kwa masuala ya vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinafanya kazi kama Viagra pia.
Okay.
Ndio tunaenda kuviangazia. Lakini habari mbaya ni kwamba kwa watu ambao wanatumia hizi dawa za kuongeza nguvu za kiume, kuna challenge. Kwa mfano masuala ya Viagra, ukiangalia katika tafiti zote inatuonyesha kwamba matumizi ya Viagra yanaongeza hatari wa mtu kukumbwa na umauti anapokuwa kwenye tendo la ndoa.
Okay.
Na ndio maana hata pale kuna baadhi ya watu kulingana na changamoto alionayo haruhusiwi kabisa hata kujaribu kutumia. Kwa mfano mtu ambaye ana shida ya shinikizo la damu actually huwa haruhusiwi kutumia Viagra.
Ndio.
Lakini sasa je, watu wanajua hayo? Sijui. Mtu anaenda tu ananunua kwa kuwa na kazi yake basi anatumia, lakini ni hatari sana. Ni hatari sana. Kwa hiyo ndio maana zile huwa tunasema kama sio salama. Sio salama Viagra. Inatakiwa watu watumie Viagra asilia ambayo ni masuala ya vyakula tunaenda kuyazungumzia. Kwa sababu vyakula vile ndio vinaangazia mzizi wa tatizo. Ya kuna asilimia nyingine chache na ni issue ya stress, lakini ni wafahamishe kitu kimoja. Swala la stress duniani hii mtu yote ambaye ana akili timamu, hakuna ambaye hana stress. Ila stress zinatofautiana. Kuna mtu ambaye ana stress ya kutafuta hela, kuna mtu ana stress amefiwa na mtu ambaye anampenda, kuna mtu ambaye amefiwa na mtoto. Kwa hiyo hao wote stress zinatofautiana. Lakini mwili ni kwa ni seti iliyokamilika, ni kwamba mwili una uwezo wa kuhandle stress, lakini stress inapokaa kwa miezi na miezi na miezi ikawa chronic, hiyo ndio inaleta shida. Ni wangapi ambao wanakumbana na stress hizo? Labda tuseme, labda tungemchukua mtu ambaye labda ni tajiri kafilisika, yule actually stress ile ni kubwa. Lakini wewe na mimi na stress ipi ambayo inasababisha mpaka upate upungufu huo? Kwa sababu mwili tayari una mfumo wa kuweza kupambana na zile stress.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Watu nitakaa waje tuende mbali zaidi tuweze kufahamu kwamba wengi kinachowaua ni kile ambacho wanakula. Wengi kinachowaua ni vile ambavyo wanavifanya ambavyo vinaweza kuingiliana na shughuli za mwili. Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe. Mtu anaweka heshima ba. Ukiweka heshima ba, na kuhakikishia huwezi kuweka heshima kitandani. Unachagua moja, hizo heshima mbili huwezi kuzipata kwa wakati mmoja. Utachagua moja, ujulikane kwamba wewe ni mnywaji mzuri sana wa pombe, ama ujulikane kwamba wewe ni mtu mzuri sana kitandani. Kwa hiyo kuna vitu hizo heshima hauwezi kuzipata kwa wakati mmoja, haiwezekani. Vinginevyo kama ukiamua kuweka heshima ba, huko kwingine utabidi uje utumie Viagra. Hakuna option, hakuna njia nyingine. Basi lakini ndio hivyo kwamba hivyo, lakini kisababishi kikubwa ndio nimesema kwamba ni issue ya magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu na moyo.
Yeah. Na
Yeah, kuna ile sababu pia wako ambao wanafanya wanaangalia picha za pono lakini pia wanafanya masturbation. Hii iko vipi pia? Haiwezi kuwa sababu.
Sasa kwanza nianze kwanza na masturbation. Kuna mtu anafanya masturbation haangalii zile picha. Ukiangalia tafiti zinakinzana.
Tuweke sawa. Mtu mwingine anamwambia masturbation aelewe kujichua.
Kujichua sasa ni vizuri.
Yeah, safi. Yeah.
Kujichua, kuna watu ambao wanafanya hii tabia kujichua na wako vizuri, na isitoshe ni kwamba ukiangalia tafiti, kuna tafiti ambazo zinaonyesha faida ya kujichua na kwingine zinaonyesha hasara.
Ndio.
Ila wanasema sasa ukishaona kwamba umefikia kwenye point ambapo na yani kule kujichua wewe uko addicted nako, kila mara unahitaji kufanya, then ikabidi uachane nako, kwa sababu hiyo pia itaathiri tendo la ndoa kwa upande wako.
Okay.
Lakini kama unaona kwamba ukifanya ile na haiingiliani na shughuli zako za kazi na wewe sio kitu ambacho uko addicted nacho, na wakati unafanya kitu kingine unaweza hata muda hujafanya, then ile yamkini isiathiri shughuli yako ya tendo la ndoa. Ila kuna kitu kimoja niwatazamisha ambao wananisikiliza. Kuna baadhi kuna watu ambao kuna tafiti ambazo zinaonyesha wazi kwamba wakati kufanya tendo la ndoa mwanamume anakuwa anashiriki tendo la ndoa na mwanamke, kule kufika kileleni kwa upande wake akatoa zile shahawa, ni kwamba huwa inaambatana na uzalishaji wa homoni za kiume zinakuwa nyingi, zinapanda, ambazo zinaenda kumpatia ujasiri na kuweza kumpatia ile hamu kuweza kuendelea.
Wanakutazama.
Ni bahati mbaya kwamba kujichua ambapo pia na kwenyewe kunakuja na hitimisho la kutoa shahawa, kunakuja na kitu ambacho ni tofauti. Inavyoonekana kwamba kujichua kule ambako kunaishana na kuleta mwisho wa siku mtu anatoa shahawa, kwenyewe hakupandisha homoni za kiume. Ila kuna namna wanasema kwamba tunapandisha reproduction ya homoni za kike.
Yeah.
Sasa ile kama homoni za kike zinaweza kawa zinapanda, japo nasema kwamba huwa inapanda lakini baadaye inakaa kwa kawaida. Na kuwa na wasiwasi mtu ambaye anafanya mara kwa mara kwamba kuna namna inaweza ikaathiri, kwa sababu kama homoni za kike zikiwa nyingi, basi automatically hakuna namna mwanaume anaweza kuperform, utashindwa tu, kwa sababu wewe unahitaji za kiume, za kiume ziwe nyingi kuliko za kike. Kwa hiyo kuna baadhi ya tafiti ambazo zimejaribu kuweka hicho kitu clear, japo wanasema kwamba hii huwa haiathiri utendaji wa mwanamume, lakini wana wasiwasi kwamba kwa mwanamume ambaye anafanya mara kwa mara kuna zingine zinaweza kumwathiri. Sasa huyo ni tunazungumzia mtu ambaye anajichua tu peke yake, haangalii picha za uchi. Sasa kuna mtu ambaye anajichua lakini kwa kutumia hizi picha za uchi. Huyu hapana. Huyu sasa yeye atapata. Atapata kwa sababu gani? Atapata kwa sababu ya zile picha za ngono ambazo anaziangalia. Kwa sababu zile picha za ngono ufahamu kwamba zinahusisha kuedit zile video na nini. Kwa hiyo mwanamke aliyeko pale sio halisia. Ule uchi wa mwanamke ambaye yuko pale, yani uchi jinsi ambavyo anavyokuwa amevua vile, inakuwa ameshaongezewa color effect, ameshaongezewa rangi. Kwa hiyo kuna mtu akimwona yule, akija kumuona huyu wa halisia ni tofauti, huyu havutii, yule ndo anavutia. Kwa hiyo anaishia na matamanio, hawezi kuendelea. Kwa hiyo anapata psychological effect kwa huyu ambaye anafanya masturbation au kujichua kwa kuangalia zile picha.
Okay. Angalia picha.
Ndio maana tunasema kwamba wakati unafanya hicho kitu sio vema zaidi kuweza kuangalia zile picha. Japo kuna kitu kingine hapa cha kuwatazamisha ambao wanatuona hapa.
Ndio.
Katika hali ya kawaida kujichua, kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza, mbona hawa madaktari bingwa mfumo wa mkojo Neurologist kwa sometimes huwa na recommend kwamba kujichua kwa ajili ya kupunguza maumivu ya nyonga. Sasa inakuwaje tena? Mimi nadhani ni wafahamishe tu kwamba kama unaweza kuepukana na kujichua, ni vyema uachane nalo. Sio salama, sio salama, sio salama.
Mm. Yes. Mm.
Yeah, hicho ndio ambacho nitaka kusema tu.
Sawa. Wakati mwanzoni pale unazungumza, umezungumzia kwenye ishu ya vyakula kwamba changamoto kubwa ni ishu ya vyakula. Na ukazungumzia kuna wale ambao wanavuta, wanatumia sigara na pombe, ni ngumu kuweka heshima nyumbani pale.
Pombe. Mm. Ya ndoa. Mm.
Vyakula, namna gani vyakula vinaweza vikawa vinaimarisha zaidi utendaji kazi wa mwanaume?
Okay, kwanza tuanze vyakula ambavyo vinaharibu.
Ndio.
Kikawaida afya ya mishipa damu ambayo ina afya njema inaweza kusinyana kutamka vizuri na inakuwa na ule uwezo wa kuteleza, na lengo ni kwamba damu isiweze kukwama mahali popote.
Ndio.
Na ukiangalia kitu ambacho kinalinda afya ya mishipa ya damu ni kemikali ambacho ni kama ni nitric oxide, ambayo kemikali hiyo inazalishwa na seli zilizopo kwenye mishipa ya damu yenyewe. Sasa nitric oxide hii haitengenezwi kutoka mbinguni, inatengenezwa, malighafi yake ni chakula na chakula.
Ndio.
Kuna vyakula ambavyo vinafifiza production ya nitric oxide, uzalishaji wa nitric oxide. Kuna vyakula ambavyo vinachochea. Vinavyofifiza kwanza, ulaji wa vyakula vya mafuta mengi na utumiaji wa mafuta mengi huwa unaathiri production ya nitric oxide.
Mm.
Na nazungumza mafuta ama mafuta ya kupikia, yani ulaji wa mafuta
Mm.
Mengi.
mengi inaathiri. Na kwa sasa watu wengi tunakula mafuta kupindukia, ya mafuta ni mengi sana. Na vyakula hivi vingine vitokanavyo na nyama ambavyo vina mafuta mengi, wanaume tunatumia kwa wingi sana, ambapo sasa vyakula hivyo ndio vinakuja kupunguza uzalishaji.
Kama vipi vyakula?
Kwa mfano nichukulie, najua kaskazini huko kidogo mna ulaji wenu tofauti wa watu na
Ndio, ehe.
kwa mfano hakuna mahala ambayo inasema kwamba ukila nyama kwa wingi sana kwamba itaongeza nguvu za kiume. Hapana.
Hakuna.
Na nyama zina mafuta mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo wengi tunakula kwa wingi kupindukia.
Nyama.
Zinakuwa nyingi. Mtu anamaliza kilo peke yake.
Kwa hiyo cha kwanza nyama.
Nyama bana hizo zikiwa nyingi, zile haziongezi.
Changamoto.
Hakuna namna basi kwa sababu haziongezi nitric oxide production yake.
Okay. Sawa.
Kuna issue ya mayai na maziwa kwa wingi sana.
Mayai na maziwa kwa wingi.
Maziwa kwa wingi sana. Ni vyakula ambavyo tunavipenda vina protein na vitu vingine so on, lakini inakuja ni swala la nguvu za kiume. Hapana. Hapana. Hapana.
Bwana.
Wanaume kwa sasa tunakula hivi kwa wingi sana.
Maziwa, mfano mimi kila siku lazima nipige glasi ya maziwa ndugu
Na sasa yamkini labda unakunywa kidogo.
Mm.
yangu. Kikombe tu kila siku kikombe.
Lakini kuna watu wanakunywa bana mzee. Kuna mtu anakula mayai 4 mpaka 5 kwa siku.
Anakuta
Sasa huyo mtu ya kisasa.
alafu tena kisasa.
Kwa hiyo tunakuwa na concern kubwa sana.
Okay.
Na isitoshe hata nyama zenyewe kwa sasa zilizo nyingi ni ng'ombe pia ambao ni wa kisasa.
Wa kisasa.
Kwa hiyo kwa upande wa wanaume ni changamoto kubwa sana. Vyakula hivi vimesheheni mafuta, mafuta ambayo pia yanaganda, ambayo pia yanaathiri mishipa damu na kuathiri uzalishaji wa nitric oxide.
Okay.
Kuna mafuta ya kupikia. Kwa sasa tunakula vyakula ambavyo watu wameweka mafuta mengi kwenye mboga, yani yale mafuta hayamfanyi vizuri mwanaume.
Mm.
Okay.
Yeah, yanapokuwa yapo mengi sana hayamfanyi vizuri mwanaume. Huo ndio uhalisia. Kuna hicho kitu. Kuna masuala ya vyakula vya sukari, siwezi kuviacha.
Sawa.
Yaani baada ya mafuta kuna sukari mbovu. Masuala ya soda hizi, mwanaume actually soda hapana, hazimfanyi vizuri.
Mm.
Ile sukari ile ina athiri mishipa ya damu.
Okay.
Okay.
Kuna utumiaji wa masuala ya sembe, mahindi yameshakobolewa. Kuna habari za chapati ambayo unakuta ngano zimeshakobolewa, chapati, mikate na mandazi ambayo ngano yake ishakobolewa, zile sasa zimfanye vizuri mwanaume.
Ehe. Bwana.
Kuna pombe, I say pombe hapana, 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 hajawahi kumfanya vizuri mwanaume.
Hatari.
Halafu kuna swala la uvutaji wa sigara.
Okay.
Haya mambo na kutokufanya mazoezi vinaathiri afya ya mishipa ya damu kwa upande wa mwanaume.
Mwanaume.
Ya, kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tufahamu ambavyo unataka mwanaume aweze kufanyaje kuepuka navyo.
Hivyo ni vyakula ambavyo kuepukana navyo.
Kwa upande wa nyama yamkini hata sio rahisi, lakini hapa consumption imekuwa kubwa, ulaji ni mkubwa sana.
Ulaji ni mkubwa, punguza.
Watu kupunguza. Mara nyingi watu wanakunywa pombe, sio wanaandaa sambamba na nyama nyama hapa. Sasa
Nyama choma na hiyo.
lazima mtu apate kwanza kae vizuri.
Da.
Wazee wa kadanse. Kwa haviwezi enda pamoja.
Hawezi kwenda.
Hatari sana.
Kwa hiyo kuna vitu vya design hiyo, lakini kuna vyakula ambavyo viko vizuri ambavyo ndio vinatupatia malighafi kwa ajili ya kutengeneza nitric oxide.
Ndio.
Namba moja ni mboga za majani.
Okay.
Mboga za majani zilizo nyingi ni chanzo cha kemikali ya nitrate. Nitrate hizi zinasaidia baadaye huwa inafanya conversion ya kuja kwenye nitric oxide ambayo inaongeza zile nitric oxide kwa ajili ya kufanya dilation kutana na mishipa ya damu. Kwa hiyo mboga za majani kwa mwanaume yote ambaye anataka kuwa vizuri kwa swala la kitandani, mboga za majani lazima iwe mboga ya kwanza kuwekwa kwa mezani.
Zote hizo, yani hiyo Chinese, hiyo nini, kila kitu.
Zote zikae pale.
Maana kuna kauli bwana, ukila Chinese ndugu yangu bwana.
Sasa
Mimi kwa mtu siku na naenda sokoni, mboga gani Chinese? Mwanaume unakuwaje Chinese bwana? Vipi? Kuna ukweli kwamba mwanaume akila Chinese basi kuna nguvu fulani anazipoteza?
Chinese hakuna mahala popote ambapo inahusiana na upungufu wa nguvu za kiume, kama ambavyo tumeangalia mfereji kisababishi.
Okay.
Kama kwa mtu ambaye anasema Chinese hapunguzi nguvu za kiume, maana yake anataka kutuambia kwamba Chinese inapelekea magonjwa ya moyo au Chinese inapunguza homoni za kiume, kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Ukiangalia kwenye tafiti zote ambapo Chinese zinatumika, Chinese cabbage hizi ambazo zinapatikana kwenye kundi moja na cabbage zinafanya kazi vizuri kwenye kuboresha na kuimarisha afya ya mishipa ya damu. Kwa hiyo hakuna mahali popote. Mimi Chinese nakula. Nilikuwa miaka na miaka mimi natumia. Kwa hiyo hizo mbwembwe sijajua, labda kulikuwa na sababu nyingine watu labda kuja kwa wakubwa kwa kuwakopesha watu ikabidi watumie tu ya kauli. Lakini ukija kwenye science sio kitu hakipo. Hakuna mahali popote ambapo inapelekea.
Sawa.
Mboga za majani zote. Kwa hiyo chanzo cha nitrate. Lakini kuna habari za matunda. Matunda ni muhimu sana yakiwa yanaongoza na tikiti maji.
Mm.
Tikiti maji kwenye tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ni moja ya tunda ambalo imesheheni kemikali za tunaita kwamba ni citrulline. Citrulline ni moja ya kemikali ambayo huwa ikifanyia conversion inatuletea nitric oxide pia. Yaani malighafi kwa ajili ya kutengeneza nitric oxide mwilini.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hata kwa baadhi ya tafiti watu walioweza kutumia Viagra na wanaume waliotumia citrulline, ilionekana kwamba citrulline ilifanya kazi sawa sawia kama Viagra ambayo tunawapatia wagonjwa. Kwa hiyo mimi kwa kuwa sasa citrulline au utumiaji wa masuala ya tikiti maji hakuna side effect, hakuna madhara.
Mm.
Kwa nini ukanunue Viagra?
Mm.
Sitiki kwenye masuala ya tikiti maji.
Mhm.
Kwa tule sana wanaume, tule matikiti sana.
Yaani sio matikiti, yaani tikiti hiyo namba moja.
Lakini matunda yote.
Matunda yote lakini iliongozwa na tikiti maji.
Tikiti maji.
Ehe.
Sawa.
Na citrulline na hizi swala la citrulline zimesheni pia kwenye swala la tango. Tango liko kwenye kundi la mboga mboga, sio tunda, lakini kwenye mboga, lakini na citrulline.
Tango. Tule pia matango.
Yaani tango na viliona vile na shape yake, hakika inamaanisha kweli. Ya, inamaanisha kweli. Yaani kitu ambacho ufahamu.
Tule wanaume kuleni matango, tule matango.
Matango, tikiti maji, masuala ya papai, masuala ya ndizi mbivu. Ndizi mbivu shape yake inaeleza.
Yeah, okay.
Na pia inafanya kazi kwenye management kama matibabu ya mtu mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Ndizi mbivu Ndaka zikae pale.
Glucose.
Kuna vitu vingine masuala ya asili bromine na masuala kuna potassium na vitu vingine ambavyo vyote vinakuja kuimarisha mzunguko mzuri sana wa damu, vascular system inaimarisha.
Okay. Sawa.
Ya, kuna habari za jamii ya kunde.
Yeah.
Jamii ya kunde watu tunapuuza. Maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko.
Mm.
Hivi vitu tunatakiwa viwe sehemu ya ulaji wa kila mwanaume. Ni lazima tule hivi vitu kwa sababu vinaongeza. Nadhani umekuwa ukiona sometimes waliosoma shule za boarding
Wako vizuri.
kwenye masuala ya maharage wakati mwingine wanaweka kama mafuta ya taa. Sasa sijajua.
Yeah.
Kwa sababu anakula maharage sana.
Hiyo kweli inakupoje?
Ya, kwa hiyo kuna kitu cha design hiyo. Jamii ya kunde ziwe sehemu ya ulaji wa mwanaume, na ikiwa na matumizi ya masuala ya ngogwe hizi na unaweza kuwa unachanganya, manake nyanya chungu nasema.
Mwanaume.
Kuna nafaka ni kundi lingine, nafaka hizi ambazo hazijakobolewa. Watu wale dona, kwa nini ule sembe? Kuna masuala si ya ngano nani, masuala ya mtama na nini, ulezi ngano. Kama ni mpenzi wa vyakula vya ngano, basi hakikisha ni ngano ambayo haijakobolewa.
Okay.
Original kutoka shambani.
Sawa sawa.
Ile inaweza ikatumika. Na mwisho ni jamii ya mizizi ambako kuna viazi, mihogo, magimbi na hivi nitakuwa viwe sehemu.
Sawa sawa.
Baada ya kusema unywe chai na chapati, kula ni nani na
Tangawizi.
Yeah.
chai na viazi mvi. Muhogo ukae pale, ndizi zikae pale. Huo ndio ulaji utakao mwanaume ale. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni vyakula vitokanavyo na mmea, na hivi ndio ambavyo vinaweza kuboost nitric oxide, vikaongeza homoni za kiume na vikahakikisha mifumo yote inafanya kazi sawa sawa. Na ndio maana hao madaktari wa mitishamba Wanaweza kuuza na ukipewa unaona effect. Kwa sababu gani? Ile miti ni miti shamba, sio nyama wala sio mayai ambayo yamepaki pale. Ni miti, ni mmea.
Mmea.
Ni mmea ndio ambao una kemikali zile kwa ajili ya kuenhance hiyo nguvu.
Okay.
Kwa hiyo namtarajia hata kwa yule mwanaume ambaye hajapata shida ya kupungufa nguvu za kiume, at least ajitahidi 90% mpaka 95 iwe vyakula tuonavyo na umeme ambavyo vyakobolewa.
Okay.
5 sasa hii ndio unaweza kuwa unakula samaki, dagaa, ukala unakula nyama, sone, yani 5%, lakini 95 badilisha badilisha vyakula sana vya mmea hivi ndio ambavyo vinaweza kumuokoa.
Okay. Bwana msikilizaji, tuko hapa na mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya wilaya ya Karatu, Emmanuel Mpalia, ambaye yeye tunazungumza hapa kuhusiana na changamoto ambazo kutana nazo wanaume, haswa vitu gani ambavyo vinapelekea wanaume kushindwa kuhimili
Tendo la ndoa.
katika tendo la ndoa. Sasa wadau wengi sana wamezungumza. Awali pale kwa wamezungumza, nadhani pia Alhamisi ijayo inabidi tuwepo hapa.
Okay.
Hiyo weka ratiba vizuri, Alhamisi ijayo tuwepo hapa kuweza kuzungumza. Ulikuwa umezungumza kwamba mtu mwingine anaenda sekunde 30 na vitu kama hivyo. Kitaalamu mwanaume anatakiwa kwenda muda gani?
Muda gani?
Sasa actually ukiangalia tafiti zinatuonyesha wazi kwamba kikawaida mwanaume ambaye hana changamoto almost kwa average, kwa wastani inatakiwa ziwe dakika 5, lakini ile dakika zinaweza kaongezeka kulingana na hatua.
Ndio.
Kwa mfano hatutarajii round ya pili iwe dakika 5, inaweza ikachukua muda zaidi, lakini tunatarajia kwamba ile average mwanaume ambaye anaweza perform kuanzia dakika 5 ni sawa. Lakini kuna hapa sasa kwamba na perform lisali moja, that is not normal. Hakuna. Ili asema sasa wanawake nao sasa sijajua.
Ehe.
Mimi kuna kitu kimoja naweza kusema kwamba sometimes ukikutana na mwanamke ambaye hajakutana na wanaume walio wengi ni tofauti na mwanamke ambaye ameshazoea wanaume wengi. Yani yule kuweza kukizi haja yake inaweza kudemand muda mrefu sana, kitu ambacho sometimes inaweza ikawa ni changamoto.
Yeah. Changamoto.
Lakini mwanaume ambaye anaweza kuipata dakika 5, asiwe kwanza dakika 5, kwa mwingine mpaka dakika 6, mwingine dakika 7, that is perfect.
Okay.
Hiyo ya masaa mawili hiyo ni kesi nyingine. Yani kesi nyingine. Hapo tunazungumza ile action tu peke yake pasipo yale maandalizi.
Okay.
Ikijumuisha na maandalizi ya kumwandaa mwenzio, unaweza shangaa, unaweza kuchukua kimuda kidogo, lakini fahamu ile ya kwanza. Hii ya chini ya dakika moja hizi, no, hapana, hiyo nayo unakuwa unamkatili mwenzio.
Hii ni hatari.
Hiyo ni shida.
Hiyo nayo ni changamoto. Hizi ambazo ziko chini ni changamoto. Lakini kuna kitu kimoja nifahamishe kwa mwanaume ambaye anaweza kula vizuri, ambapo vyakula ambavyo nimesema, huyu anajitahidi kula vyakula vingi vya kiasili. Yule kwa sababu anaweza shangaa, kwa mfano hata ile round ya kwanza anaweza kuchukua hata dakika 3, lakini yule anakuwa na uwezo wa kuendelea.
Kwenda mbali, safari yake ni ndefu zaidi.
Yani anaweza shangaa mtu akachange gear ya kwanza akaingia na gear namba 2 hapa hapo kaendelea kazi nyingine.
Akapanda mlima tena.
Lakini ni yule tu ambaye anakula vyakula vizuri na ambaye yuko pamoja na anafanya mazoezi.
Okay.
Mazoezi ninayozungumza hapa si maisha mtu aende gym. Hapana.
Ndio.
Kutembea tu kwa mguu ni the best exercise.
Ni mazi.
Ni mazoezi ambayo ni mazuri sana. Inasaidia kwenye production exercise, nani, uzalishaji wa nitric oxide. Kuendesha baskeli, kufanya jogging, hiyo ni mazoezi ya kawaida. Yale mazoezi ya kunyanyua vyuma, kuna wakati mwingine pia inashusha performance ya mwanaume. Wale ambao wananyanyua vyuma na tunatunisha, hapana.
Kisha msuli.
Ulivyotuna vile na huko kwingine ni tofauti. Haimaanishi kwamba vitu vile tofauti. Na ndio kwa mtu mashangaa ananyanyua.
Hakuna mazoezi ya kutunisha.
Yale bana, yale hapana.
Yale madogo madogo tupige
Yale ya kawaida tunasema aerobic exercise ambayo ni kama exercise, kuruka kamba, yani kutembea, kufanya jogging, mchaka mchaka, hata kuendesha baskeli.
Exercise. Kuruka. Yeah.
Aerobic exercise zinatosha. Lakini hizi hakuna kunyanyua kwamba nataka tuonyeshe kifua. Ile haimaanishi kwamba huko mwingine mambo yanakuwa hivyo. Hapana, hivyo hapana, hicho kitu hakipo. Na sometimes tumekuwa tukishauri yale mazoezi yanaweza siwe mazuri sana kwa upande wa mwanaume.
Yeah.
Kwa sababu too much exercise, mazoezi yanapozidi inasababisha internal stress. Sasa stress inapokuwa iko consistent kwa muda mrefu sana, yale mazoezi yanakuwa yanaendelea. Ndio hapo mwisho wa siku sasa ku drop production ya homoni za kiume.
Okay. Bana, maswali yako mengi sana wasikilizaji, lakini muda wetu umeenda, nadhani haya tuta skip. Then next week tutakuja kuendelea hapa na utaiji kwamba utakuwepo ndugu yangu, si ndio?
kwa ajili hiyo.
Alhamisi ijayo.
Ya, nadhani nitajitahidi kuhakikisha tunapata muda. Kama itashindikana sasa napo basi tutaangalia.
Next tutaona tu namna ya kuliweka vizuri, si ndio? Yeah, kwa hiyo msikilizaji, tumekuwa tunapata Mafundisho mazuri hapa kutoka kwa mtaalamu wa lishe. Kwa hiyo tuzingatie Walter.
Tumezingatia. Of course unanifahamu mimi asubuhi siwezi kupanda bodaboda.
Sinakufahamu vipi?
Siwezi kupanda bodaboda mimi. Yaani mazoezi Jana ukinikuta nakimbia nakuja kazini, nachelewa kidogo ili nipige mazoezi.
Basi. Hapo. Upate mazoezi.
Lakini pia nadhani maji pia yanahusika, si ndio?
Ya maji ni yanabakia pale pale kama sehemu ya lishe bora, na actually ni muhimu. Yaani kwa tafasiri nyingine, kinywaji ambacho ni bora kwa mwanaume ambacho inatakiwa kipewe kipaumbele ni maji.
Yeah. Okay.
Okay.
Alafu kitu kingine ni kidogo wanaume tumeingia tunaingia kwenye mtego wa dada zetu kidogo. Mtego ambao tunaingia ni hususan kwenye masuala ya menu. Unajua mwili wa mwanaume na mwanamke ni tofauti. Kwa maana ya kwamba vyakula ambavyo naona ambavyo vinaathiri mwili wa mwanamke inaweza tofauti na mwanamume. Mwili wa mwanamume unawahi kuathirika sana masuala ya vyakula kuliko hata mwanamke. Kwa hiyo ni swala kwamba sisi kuweka kipaumbele habari za ulaji bora kwa mwanaume. Ni kila utaifuata mkumbo, oh, twende tukafanyaje, si kale si chips.
Chipsi.
Wewe ukiingia hapo ni mtego.
Mtego.
Mwisho wa siku ndio utalalamikia kwamba bwana vipi, mbona mambo hayaendi vizuri?
Bwana Mpalie, sisi tukushukuru sana kwa tunakupataje sasa?
Okay. Kunipata
Kwa mawasiliano, mawasiliano.
Kwa hizi elimu zaidi na hizi elimu ambazo unazidi kuzitoa.
okay, kwa mawasiliano na mtu anataka nicheki kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0763 20
0763 20 95 16, 07 63 20 95 16.
95 16, 63 20 95 16.
Msikilizaji hapo na maswala, una jambo lako labda unataka umuulize personal. Huyu hapo Mpalie.
Lakini pia YouTube unampata kama ni Mpalie, utamcheki huko.
YouTube icheki kwa Emmanuel Mpalie ananipata, lakini pia kwa mtu ambaye pia hospitalini anaweza kaja yamkini kwingine na ubize bwana kwa nao sometimes yamkini asipandike kuonana na mimi, anaweza kuweka appointment pale hospitalini na anaweza kaniona pia.
Okay, sawa sawa. Bwana tukushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana.
Asante sana. Bwana msikilizaji, sisi tunafikia tamati wote.
Yes. Elimu itaendelea kupata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram ya Lumen Radio, Lumen TV TZ na YouTube on Lumen Online TV.
Yeah. Na YouTube pale. Si ndio eh?
Yes.
Bwana tukushukuru sana msikilizaji ambaye kwa pamoja na sisi tangu mwanzo mpaka sasa tunamaliza. Langu jina naitwa Robert Ngoli.